Nasujudu, Mungu ni mmoja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nanyenyekea mbele za uso wako, ninaomba uturehemu, ututakase, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, kwa mawazo yetu, kwa maneno, kwa matendo yetu, tumekutenda wewe dhambi. Ninakusihi kwa wingi wa rehema na fadhili zako, utusamehe, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya uweza wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimesimama mbele ya madhabahu yako, mbele zako na mbele ya watakatifu wako. Ninakusihi kwa wingi wa rehema na fadhili zako upate kunitumia kama chombo cha kukamilisha mapenzi yako na makusudi yako katikati ya watu wako. Nami kwa neema yako niko tayari kutumika. Heshima na utukufu ni zako. Eneo hili ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, nikisimamisha kila nguvu za giza, nikisimamisha kila wajumbe wa kishetani. Baba, ninahitaji rehema zako, ninahitaji fadhili zako. Ee Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, karibu katikati yetu, utusaidie, utuongoze kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Asante Yesu. Amen.
Unisikie.
Imba kwa moyo wako.
Sijui, ila nafikiri amani utakuwa unaujua. 140 tens, 140, 140.
Kumbe mahali pazuri, mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana kama umande mzuri, kama umande mzuri unyweshavyo shamba vivyo vivyo, na Mungu wetu ubariki ndugu vivyo vivyo, na Mungu wetu ubariki ndugu upendano uje ngoma nzuri, ngoma nzuri kwao wakae na amani waliookoka wakae na amani walio na ulimwengu wote, na ulimwengu watiwa huzuni, halafu kundi na mchunga mmoja tu, halafu kundi moja na mchunga mmoja tu.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliyeko mbali mpungie mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu akubariki sana. Tutakuwa na kama nusu saa hivi za kujifunza neno la uzima, na baada ya hapo tutaingia kumwomba Mungu. Kwa hiyo tafadhali naomba unipe dakika chache ambapo Roho Mtakatifu atakwenda kutusaidia tuweze kujifunza. Na leo mbingu imeruhusu, Roho Mtakatifu ameruhusu, Yesu Kristo ameruhusu na Mungu Baba ameruhusu tuweze kushughulika na vitu vikubwa viwili ambapo vimekuwa kwa namna moja ama nyingine vikisababisha maisha yetu yasiwe kwenye ule mtazamo ama kile kiwango ama ule mwelekeo ambao Roho wa Mungu anataka tuwe nao.
Amen.
Kwa hiyo leo kwa neema ya Mungu tutashughulika na jambo moja ama roho ambayo inaitwa roho ya kuzaa mapooza. Roho ya kuzaa Mapooza. Lakini jambo la pili, tutashughulika na roho ya hofu. Ninamshukuru Mungu kwa neema Mungu alionipa. Kati ya huduma zile tano alizozitaja, mimi alinipa neema ama huduma ya kufundisha. Lakini kwa siku ya leo hatutajifunza sana, kwa sababu lengo la Mungu leo tujikite zaidi kwenye kumuomba, kwa sababu maneno haya yanaeleweka kwenye maneno ya kawaida, roho ya mapooza pamoja na roho ya hofu. Nitakachokifanya tu nitakujengea msingi wa maandiko kutoka kwenye Biblia, alafu then kutokea hapo tutakwenda kumuomba Mungu kwa ajili ya kuiondoa hii roho ya kuzaa mapooza na roho ya hofu. Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho ni vizuri sana kukifahamu. Tunapozungumza habari yoyote, kwa sisi ambao Mungu ametupa neema ya wokovu, yaani ambao sisi ni watu wa rohoni, kila kitu, naomba unisikilize na unielewe vizuri sana, kwamba kila kitu kinaongozwa na roho na kila kitu ni roho. Kila kitu kinaongozwa na roho na kila kitu ni roho. Ninachokimaanisha ni hiki kwamba unaona, ninaposema hofu, hofu unaweza ukafikiri kwamba ni kitu tu ambacho kimezoeleka maishani, ni kitu ambacho huwa kinatokea, ni hisia ambazo mtu huwa anazipata. Ni kweli kwenye mwili ni hisia, lakini ulimwengu wa roho sio hisia, ni roho. Kuna kitu ambacho natamani ukielewe na jaribu kufikiri kidogo ni jinsi gani utanielewa. Nikupe mfano huu kwa ufupi. Nilishawahi kusema mfano huu hapo kabla kwamba kuliwahi kutokea bwana mmoja ambaye miaka mingi ya nyuma alitoa ushuhuda wake kwamba alikuwa ni mtu wa Tanzania bara, lakini siku hiyo aliamua kwenda Tanzania visiwani, ambapo alikuwa ameajiriwa siku sio nyingi, kwa hiyo akawa amepata mshahara kidogo, amekusanya, akaona ni vyema aende Tanzania visiwani kwa ajili ya kwenda kununua baadhi ya vitu kwa ajili ya matumizi yake na kwa ajili ya matumizi ya biashara, kwa ajili ya kumwongezea kipato, mbali na kwamba akiwa kwenye ajira lakini awe anaongeza kipato fulani. Alipokwenda, na hii sio tu kwa Tanzania visiwani, ipo sehemu nyingi, Usije ukafikiri tunasema hivi na kwa sababu nakuelezea tukio la mtu, ushuhuda wa mtu. Sio kwamba jambo hili lipo tu Tanzania visiwani, lakini hapana, jambo hili liko popote Tanzania, Afrika na duniani. Kwa hiyo bwana alipoenda kule, alikwenda anasema alikuwa anatembea kwenye mtaa mmoja ambao ni maarufu kwa ajili ya kununua vitu kule Zanzibar kama ilivyo hapa Dar es Salaam Kariakoo. Kwa hiyo katika lile eneo akiwa barabarani anaelekea, akakutana na gari ambalo likafunga breki likasimama, na alikuwa linaendeshwa na dada. Yule dada alimsalimia akamwambia, habari yako? Salama. Unaitwa nani? Samahani kaka, usinielewe vibaya, mimi tu ni vyema, nimeona ni vyema nikusalimie. Sema asante, mimi naitwa fulani, naonekana sio mwenyeji wa eneo hili. Akasema ni kweli, nimetokea huko, nimekuja hapa kwa ajili ya manunuzi kadhaa. Akasema nashukuru kwa kukufahamu, moyo wangu tu ulifurahi kukusalimia na nikujue. Asante, Mungu akubariki. Basi wakaachana, huyu akaendelea na safari zake na huyu akaendelea na safari zake. Baada ya manunuzi akarudi, akaendelea na kazi, akafanya shughuli zake na kadhalika na vitu kama hivyo. Baada ya muda, siku moja akiwa anatoka kazini maeneo ya Mwenge, akiwa anatembea kwenye yale mataa, anavuka anakwenda kupanda gari daladala. Gari iliyopita mbele yake ilikuwa ni gari mojawapo magari ya kifahari, ikapiga honi, pipi, akampungia mkono. Yule kaka kuangalia hivi akakumbuka yule dada ambaye niliwahi kuonana naye. Basi yule dada akamfanyia ishara kwamba napaki mbele hapo. Kwa yule dada akapaki, yule kaka akasogea, wakasalimiana, habari za siku, unaendeleaje? Salama, za siku nyingi, za toka wakati ule, salama. Okay, unaendeleaje? Huko vizuri. Wakaongea, akawa na mazungumzo kidogo. Basi yule akasema si vyema nikakuachia namba yangu ya simu kwa sababu angalau leo tukutana mara ya pili, naona tunaendelea kufahamiana. Basi akamwachia namba ya simu, wakawa wakiwasiliana na kusalimiana. Siku zikaenda, huyu ni kaka, huyu ni dada. Mwelekeo wa kaka akaona ni vizuri kama huyu dada tumekutana na tumekaa siku zote, namuona ni dada mwema, ni dada mzuri, tunaongea vizuri. Na yule dada kimsingi alikuwa na maisha mazuri, maisha ya kitajiri. Kwa hiyo alikuwa akimsupport yule kaka, alikuwa akifanya kazi ambayo haikidhi sana mahitaji yake na familia yake. Kwa hiyo alikuwa ni muhimili na msapoti mkubwa kwenye mambo ya uchumi wa yule kaka. Yule kaka akaona ni vyema mtu kama huyu anaweza akanifaa maishani. Kwa hiyo akamwambia dada, mimi nafikiri katika siku zote hizi tumefahamiana, natamani Mungu akitupa nafasi ama akituwezesha, ukikubaliana, basi tuishi pamoja kama mke na mume. Yule dada akasema ni vyema, hakuna tatizo, hakuna shida. Kwa hiyo mahusiano sasa ya kirafiki yakabadilika, yakawa ni mahusiano ya watu ambao wanapendana. Wakaendelea, yule kaka akamkaribisha dada nyumbani, dada naye akamkaribisha kaka nyumbani. Bahati nzuri yule dada alimkaribisha kaka nyumbani hapa Dar es Salaam, eneo la Mikocheni. Kwa hiyo wakawa na mahusiano na mambo hayo yanaendelea. Yule dada akamwambia, unaonaje kama ikikupendeza, kabla hatujakwenda kwa wazazi, kwa sababu unapoishi kule sio sehemu nzuri, kwa nini usije ukaishi hapa kwangu? Kwa sababu mimi mwenyewe mara nyingi nakuwa kama hivyo, nakwenda kule kwa ajili ya biashara mkoani na nini. Basi wakakubaliana, yule dada, yule kaka akaja akaishi pale, akahamisha baadhi ya vitu vyake akavileta pale nyumbani. Na yule dada akamwambia, anyway, usichukue vitu vingi sana, acha vitu vingi tutanunua, viko hapa, hakuna haja ya kuja na vitu. Kwa yule kaka akahamia pale, akakaa, maisha akaendelea. Yule dada akamwambia, kwa nini tunaishi hatujakwenda nyumbani kwenu? Akamwambia, usijali, tupange safari. Wakapanga safari mojawapo ya mkoa hapa Tanzania, wakawa wakienda. Wametoka Dar es Salaam asubuhi saa 12 ndani ya basi, wamekwenda kama vile ambavyo unajua kwenye mabasi huwa kuna ile lugha inatumika, lugha ya kuchimba dawa. Wakafika sehemu ya kuchimba dawa, wakashuka dawa, wakachimba, kila mtu na dawa yake. Abiria wote wakarudi kwenye gari. Kurudi kwenye gari, gari likaanza kuondoka.
Sijui ni nini ambacho kilimpata yule kaka, akajisahau kama mwenzie yupo ama hayupo. Kwa hiyo gari ikatembea kama dakika 20, dakika 10 hivi. Kuangalia kumbe yule mwenzie hayupo. Ikabidi aseme, konda, tafadhali bwana, tumemwacha hapa tulipokuwa tunachimba dawa, mwenzangu nilikuwa naye hapa. Sasa mpaka konda achukue reaction, dereva achukue reaction za kusimama, ni dakika 5 ama 10 tena gari limetembea. Yule kaka akiwa kwenye taharuki kugeuka hapa, anaona yule mwenzie anamwambia usijali sweet, ani nipo, tuendelee na safari. Yule kaka kidogo fuse zikatikisika. Akamwambia konda, asamani bwana, dereva samani bwana, samani. Kumbe alikuwa yuko nyuma, ameshakuja yuko hapa. Konda, si unajua na makonda wana maneno mengi. We kaka nawe naye vipi bwana? Mbona unakuwa ueleweki? Ulifikiri mrembo tumemwacha nini? Basi wakataniana, safari ikaenda. Safari imeenda, baada ya nusu saa, lisali moja, yule kaka kupiga jicho tena hapa pembeni hakuna mtu. Sasa konda alimwambia, akamsema kaka kidogo hajaelewa, anafuta macho, anaangalia vizuri kidogo, hajaelewa. Baada ya muda tena, darling, usijali, nipo, wewe usio na wasiwasi, twende tu, tutafika. Yule kaka akili zikaanza kuwaza, sasa huyu mtu mbona simuelewi? Gari iko kwenye spidi 80, mara yupo mara hayupo. Akaona hapa huenda siko mahali sahihi na mtu sahihi. Akiwa anawaza vile, darling akamwambia, sweet honey, kwa nini unawaza hivyo? Mbona mimi nipo tu, mbona mimi ni mtu wa kawaida, siku zote situpo tu mpenzi. Yule kaka akanoti, sasa hapa kweli huyu sio mtu, mpaka ninachokiwaza ananiambia. Yule kaka akasimama akamwambia konda, kituo kinachofuata hapo shusha. Konda akamwambia, umefika, si umekata tiketi? Akasema wewe shusha, tumefika. Basi vizuri, kabla dakika 5 hajafika kushuka, dada akawa anaimba kidogo wimbo, anajitikisa kichwa. Sasa alipokuwa anaimba wimbo anajitikisa kichwa, akawa anagonga mguu chini, si unajua wimbo mzuri eh? Yule kaka akasikia gonga ile sio ya kawaida, kuangalia hivi sio unyayo, kwato. Yule kaka akili ndo zikaama kabisa, akamwambia dereva shusha. Basi ndani akamwambia usijali, kashusha mizigo yao, walikuwa na vibegi tu vidogo, tunajua vijana wa kisasa. Akamwambia darling tushuke. Wakashuka. Kijana amechanganyikiwa, anakwenda ambako haelewi. Kakamshika kale ka sweet darling, kakamwambia sasa unakwenda wapi? Mbona tujafika kwa wazazi? Akamwambia wewe niache, mimi natafuta gari narudi. Unarudi kwa nini? Oh, sijui hivi na hivi na hivi. Akamwambia hapana, sikiliza, tutafika tu. Basi yule kaka katika zile harakati akilini mwake akawaza atafute sehemu ambayo ni ya kanisa akimbilie. Unajua tunapohubiri wokovu wanakuwa wanasikia na wanajua umuhimu wake, lakini wanafanya kama hawasikii. Basi pale mkoani yule kaka akatafuta. Kabla hajaenda hajafika kanisani, anakwenda ndo ameambiwa hapo kadali amekaacha, alimwambia wewe nenda, mimi niko hapa, ukimaliza utanikuta. Anaelekea kanisani, anakutana na darling, anatoka naye anakuja. Kakamwambia darling, ukienda huko nakoenda, huko nakoenda, ukienda dakika 5 zitakuwa ni nyingi kupumua. Kaka watu wakachanganyikiwa. Kamwambia siku zote tunaishi darling, kwani leo shida ni nini? Kwani si ni hivi hivi tu nipo? Akamwambia hapana. Kaka akachanganyikiwa, kaka akajipaki. Akang'ang'ana kwenda. Kwa hiyo ikatokea mvutano karibu na kanisani. Niache niache, naenda naenda, niache naenda. Bahati nzuri sababu ni kanisani, washirika wanatoka na kuingia na watendakazi wako pale. Jamani vipi salama? Oh, mimi nataka kuja kanisani, ananizuia. Anakuzuia dada, vipi usimzuie, si anakuja tu kanisani. Haya, Tende ni nani? Kijana akaingia kanisani. Kwa hiyo Mungu akamsaidia akapata maombi, alafu akamwambia sasa, rudi sasa huko Dar es Salaam kwa sababu ndio kazini na ndiko maisha anakoishi, hama kwa yule dada usiishi tena. Kwa hiyo akafika, lakini alipofika alielekezwa kufikia kanisa moja ili wampe msaada zaidi wa kiroho. Kwa hiyo akafika pale, akaja akaeleza habari yake, akamwambia basi vizuri, kabla hujaenda kwa huyo dada, twende pamoja tukachukue vitu vyako kule ulipokuwa unaishi. Kwa hiyo watumishi wawili wakatoka kanisani wakaongozana na yule kaka, wakafika mpaka eneo mojawapo hapa mjini ambapo daladala zinaishia, ambako yule kaka na yule dada walikuwa wanaishi. Akaenda mpaka pale walipokuwa wanaishi. Walipofika yule kaka hakuiona ile nyumba alikuwa anaishi. Watumishi wa Mungu wakanena kwa lugha, wakavunja, wakabomoa, wakasema ufahamu rudisha, lazima apafahamu. Hakuna nyumba iliyoonekana. Nyuma kidogo kulikuwa na kituo cha daladala. Wale watumishi wa Mungu wakasema labda twende tukawaulize bodaboda, huenda wakakusaidia. Akasema hii hawa bodaboda ndio siku zote huwa wananipeleka. Basi wakarudi nyuma wakasema, blaza vipi, salama za kwako nzuri, umekuja yeye bwana, nipeleke nyumbani, niko na ndugu zangu hawa, chukua bodaboda tatu. Wote wakapanda. Kufika, blaza, nyumbani wapi? Mbona kama leo pananichanganya? Anasema ipeleke tu. Bodaboda anauliza nyumbani wapi, anayepelekwa naye anashangaa nyumbani wapi. Basi watumishi wa Mungu, Roho wa Mungu akawasaidia, akamwambia bodaboda shukeni nendeni. Wakamchukua mtu wao, wakamwambia usijali, twende turudi kanisani. Waliporudi kanisani baada ya maombi, yule dada akasema roho iliyokuwa inaishi na yule kaka. Akamwambia mimi ni roho. Alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ni roho. Alikuwa analala kwenye kitanda ambacho ni roho. Kwa hiyo baada ya kunikataa kuja huko kanisani kwenu, mimi nimeondoka na vitu vyangu. Ninachotaka uone, unapokuwa mtu wa rohoni, nimekwambia kila kitu kinaongozwa na roho na kila kitu ni roho. Nikupe mfano wa fedha. Yaani ile fedha unaoishika mfukoni inaweza ikawa sio roho, lakini ulimwengu wa roho ipo roho ambayo inaleta fedha. Lugha hii ni maarufu sana. Kuna roho inaitwa chuma ulete. Nishawahi kuisikia? Ile roho sio yenyewe ni fedha, lakini ni roho ambayo huwa inachukua fedha ilikoagizwa kupeleka kwa aliyeituma. Sasa tunapoenda kuzungumzia mapooza ama hofu, unaweza ukawa mtu unaishi kwenye maisha fulani una hofu, ukawa unasema labda hofu kwa sababu mume wangu ni mkali, hofu labda kwa sababu sina uhakika na aina ya maisha ninayoyaishi, hofu labda kwa sababu ninakokwenda mimi ni mgeni, hofu labda kwa sababu 1 2 3. Nataka nikuongeze maarifa. Yawezekana yamkini hizo sababu ni sawa, lakini ulimwengu wa roho ipo roho kamili ambayo roho inaitwa ni roho ya hofu. Yaani kuna maisha ambayo mtu anaishi ana hofu kwa kila anachokifanya. Akiwa nyumbani ana hofu, akiwa kazini ana hofu, akiwa kwenye daladala ana hofu, ukimwongelesha tu ukimsalimia ana hofu, yaani hayuko na amani. Hofu, hofu, hofu. Kwa hiyo leo kwa msaada wa Mungu tunataka tumuombe Mungu kuziondoa roho hizi za hofu. Unajua hofu ama hiyo roho ya hofu yenyewe huwa haisababishi shida ama jambo kwa yule mtu, ila roho ya hofu kazi yake ni kufungua mlango ili roho nyingine ama jambo fulani lije litokee kwa huyo mtu. Unamkuta mtu ni muoga, ana hofu sana. Lengo la ile hofu ni kumfanya awe muoga ili apate ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo shida itakayokuja kumkabili huyu mtu ni ugonjwa wa moyo. Lakini ugonjwa wa moyo umefunguliwa mlango na roho ya hofu, roho ya woga. Nilishawahi kukueleza tena mfano huu wa dada yangu wa kuzaliwa kabisa, dada ambaye mimi ndiye ninayemfuata kwenye kuzaliwa. Alikuwa ni mwoga, ana hofu sana. Hofu yake ni kwenye wadudu. Yaani yeye akimuona mende, akimuona sijui wale wadudu wale weusi wadogo wadogo, sisimizi, sijui sungusungu, atapiga kelele na ukunga mkubwa sana. Sitakaa nije nisahau siku hiyo tulikuwa nyumbani tukiwa watoto wadogo, tukiwa tunacheza, akatoka kidogo nje, alirudi mbio anapiga ukunga, analia sana. Nini? Sisi kule kwetu kuna wadudu fulani huwa wako hivyo warefu kidogo, tunawaita washawasha. Tunawajua wakikutembea wanakuwasha kwenye mwili. Yaani analia kabisa, machozi kabisa, yani ana hofu, anatetemeka. Nini? Nimemuona washawasha. Wakati washawasha mwenyewe ukichukua tu fimbo ukimpiga hivi hata dakika mbili achukue anakufa. Lakini hofu. Kuna mtu kwenye maisha ya kawaida ana shida na kazi, lakini ukimwambia kuna kazi imepatikana, usiku halali, ana hofu. Unamwambia ufike saa 7, badala ya kufika saa 7 atafika saa 10. Kilichokuwa kinamhangaisha hakijulikani, ni hofu. Nikifika kule itakuwaje? Wakiniuliza itakuwaje? Anakuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu, matokeo yake anakosa kazi. Hofu ilikuwepo ili kufungua mlango wa yeye akose kazi. Mzazi nyumbani, hofu. Watoto Mungu amenipa hivi, hii dunia ya leo, dunia yenye mambo ya ajabu, dunia yenye vituko vya ajabu, itakuwaje watoto wangu? Mtoto kaenda shule, hivi shule huko itakuwaje? Mtoto akichelewa nyumbani dakika 5, dakika 10 tu tayari pressure imepanda, hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kuiamuru roho ya hofu iachie maisha yetu, iachie familia zetu ili tuweze kuendelea. Mtoto unamkuta shule, ana akili, ana uwezo mzuri, lakini siku akiambiwa Jumatatu kuna mtihani, hofu. Yaani kushika kalamu ili afanye mtihani ni shida. Hofu haiko pale kwa ajili ya kufanya chochote isipokuwa ni kumfanya asifanikiwe kwenye maisha. Inafungua mlango wa yeye kufeli. Lakini mtihani ule ule tu lete tu kwenye mazoezi ya kawaida shuleni, mwalimu weka hapo, uliza maswali, atapata yote. Akifeli sana na 90 na 95. Lakini ukishasema tu huu ni mtihani, ana 35, ana 20. Hofu. Hofu ni roho. Ninakuomba ufungue fungua kitabu cha Wakorinto. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuanze na Matendo ya Mitume kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17.
Matendo ya Mitume 4:17.
Naam.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Unaona, lengo la hawa watu walitaka kuwatisha. Akisha kutisha, hofu inakuingia. Hapo anasema wasiseme tena mtu awaye yoyote kwa jina hili.
Ukisoma vizuri kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, ilikuwa ni habari ya Paulo. Wakati Paulo, nguvu za Mungu zinatembea, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Wale makuhani wakasema, tuwaite hawa kina Paulo, tuwatishe, tukiwatisha tuwatie hofu. Hofu haitakuwa kitu kwao, ila hofu itakapowaingia itawafanya wasihubiri tena kwa jina la Yesu. Sijui ni kitu gani maishani kwako kimekutisha kikakutia hofu. Kuna mtu kwenye maisha uliishi ukakutwa na tukio fulani ambalo likakutisha kwenye maisha yako, likakutia hofu. Sio kitu cha ajabu kusikia mtu anakuambia, kijana anakuambia mimi sintaoa. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia wanawake sio watu. Kuna kitu ambacho kilimtokea kwenye maisha yake. Kuna kitu ambacho kimemtia hofu, kana kwamba mpaka anaona wanawake wote hawafai ama sio watu wema, ila ni watu wabaya kama yule. Lakini lengo la ile hofu ni nini? Ni kumfanya asiishi na familia tu. Wakati neno la Mungu linasema, ewe Adamu, utaishi na mke wako kwa akili. Sasa wewe hutaki kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani ambacho kimetokea cha kutisha kwenye maisha yako na kikakutia hofu, kikakufanya hauko sawa. Kimekuwa ni mlango wa kufungua shida nyingine kwenye maisha yako. Msomaji, Waibrania 12 mstari wa 21. Waibrania 12:21.
Waebrania 12:21. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Mambo yakamtisha Musa. Baada ya kumtisha akashikwa na hofu. Yeye baada ya kushikwa na hofu akatetemeka. Sijui wewe baada ya kushikwa na hofu ni nini kinachokusumbua kwenye maisha yako? Baada ya kushikwa na hofu yamkini ukaacha kazi. Baada ya kushikwa na hofu yamkini ukaacha ndoa. Baada ya kushikwa na hofu yamkini ukaiacha biashara. Baada ya kushikwa na hofu yamkini ukahama hata kanisa. Baada ya kushikwa na hofu yamkini hata ukaacha kusaidiwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anakusaidia. Msomaji, naomba tuendelee mbele kidogo. Tusome maandiko machache mengine kidogo. Ninaomba tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 15 mstari wa 12. Sasa hapa kwenye Mwanzo huu naomba uone, nimekwambia hofu lengo lake inakuja kufanya kufungua mlango. Lakini hapa sasa nataka tuangalie vyanzo ama aina chache za hofu. Hii hofu ya kwanza ambayo nataka uione ni hofu ya kimungu. Hofu ya kimungu. Alafu baadaye tutaangalia hofu kadhaa ya hofu ya kimwanadamu na hofu ya mambo mengine. Msomaji usisome lile pale, nataka tuanze na hofu ya kimungu, ila tutakuja tusome baadaye kidogo. Nenda Mwanzo 20 mstari wa 11. Unajua hofu ya Mungu inapokuingia, ile hofu haitafanya chochote, ila ile hofu itakusaidia ikufanye kunyenyekea zaidi mbele za Mungu. Na ukinyenyekea mbele za Mungu, kuna kitu, whether ni muujiza wako, uponyaji wako, kufunguliwa kwako utakao upata. Hofu ni mlango wa jambo fulani linalokuja baada ya hofu. Msomaji soma.
Mwanzo 20 mstari wa
Mstari wa 11. Ndiyo.
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa.
Naam.
Nao
Hapana hofu ya Mungu mahali.
hapa.
Ina maana kama hapatakuwa na hofu ya Mungu, hauwezi kuiona miujiza ya Mungu. Hauwezi kuziona nguvu za Mungu. Kwanza unatakiwa upate hofu ya Mungu. Ndio maana leo hii unaona makanisani watu tupo makanisani, lakini hatuvipati kutoka kwa Mungu kwa sababu watu tumeingia ibadani na kanisani kwa mazoea bila kuwa na hofu ya Mungu. Mtu anapokuwa ibadani anapata dakika 10, 20 za kutembea kwenye mitandao ya kijamii, anaangalia Facebook na Instagram na mambo mengine akiwa ibadani. Hofu ya Mungu haipo kwake. Kama hofu ya Mungu haipo, hauwezi kupata muujiza ama kufunguliwa na nguvu za Mungu. Cha kwanza unatakiwa uone ukuu wa Mungu ili hofu ya Mungu iwe juu yako, ili sasa kile ambacho Mungu alichokusudia kukifanya juu yako akifanye. Lakini watu wamekuwa wanaleta ni mazoea. Mtu yuko ibadani kana kwamba tu yupo kwenye hali tu ya kawaida, anaona tu ni mchungaji yuko pale anahubiri, ni mtendakazi pale tu anaongoza maombi, anaona ni kawaida tu. Wewe fikiria kwenye akili za kawaida. Nyinyi watu ambao ni wa thamani, kuna mtu ameacha kazi, kuna mtu ameacha nyumbani, ameacha shughuli zake nyumbani, lakini ameamua kuja nyumbani kwa Mungu. Nyumbani kuna sofa nzuri, kuna sebule nzuri, lakini umekuja umekaa eneo kama hili. Kwa nini? Ni kwa sababu unaamini eneo hili lina Mungu. Sasa kama eneo hili unaamini lina Mungu, kwa nini usiwe na hofu na kutetemeka mbele za Mungu? Kwa nini upachukulie nyumbani kwa Mungu kana kwamba ni nyumbani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wa Mungu tunaomwamini, hofu yake iwe juu yetu. Msomaji, rudi sasa pale kwenye Mwanzo 15:12.
Mwanzo 15:12.
Mwanzo 15:12.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ndiyo. Aha. Hofu ya giza kuu. Hofu ya giza kuu. Sijui wewe umeangukiwa na hofu ya nini? Ni hofu ya kutokuwa na mtoto kwenye ndoa? Ni hofu ya kufungua biashara na kutokufanikiwa? Ni hofu ya jambo lililotokea kwenye familia? Ni hofu ya yale yanayofanyika ofisini ama kazini? Ni nini ambapo umeangukia kwenye hofu ipi? Hofu ya kutokuwa na uhakika utakula nini baadaye, utakula nini kesho? Ni hofu ya kukosa ada? Ni hofu ya kukosa kodi? Sijui umeangukia kwenye hofu ya nini. Ni maombi yangu leo tutakapokuwa tukimuomba Mungu, roho yote ya hofu ambayo imekuwa ni shida katika maisha yetu ituachie na tuwe huru kwa jina la Yesu. Msomaji, Mwanzo 31 mstari wa 42.
Mwanzo 31 mstari wa 42.
Mwanzo 31:42. Ndiyo.
Nitasoma. Kama Mungu wa baba yangu, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami.
Yatosha. Na hofu ya nani?
Isaka.
Tumeiona hofu ya Mungu, tumeiona hofu ya giza. Sasa sijui kwenye giza hapo wewe ni hofu gani imekupata? Lakini pia tunaona kuna hofu ya wanadamu. Kuna mtu ambaye anamhofia mtu mpaka anapoteza, yani anapata Lugha ya Kiswahili wanasema sononi, sonono, sijui sononi. Yaani anapata msongo wa mawazo. Yaani kuna mtu anashindwa kufanya kazi vizuri kazini kwa sababu ya hofu juu ya bosi wake. Kuna mtoto yuko nyumbani ana shida, ana hofu, anatetemeka kwa sababu ya hofu juu ya mzazi ama ya mtu anayeishi naye. Unajua ni vizuri mara nyingi unapokuwa unafundisha, hata neno la Mungu linasema akafundisha kwa mifano. Sasa nikupe pia ushuhuda huu ambao nilishawahi kuuona. Alikuwa ni kijana mkubwa, tunafikiri kwenye miaka zaidi ya 25. Alikuwa pamoja na kaka yake, walikuwa wameenda nchini Uganda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Kakande. Sasa mkubwa akapata nafasi ya kuongea na mtumishi wa Mungu, akamweleza kwamba mdogo wangu ana shida kana kwamba akili zake haziko sawa, yaani ni mtu ambaye hawezi kujimudu kwa akili. Amen, unanielewa? Sio kwamba ni kichaa kabisa ambaye hana, no, yaani zipo kwa kiasi fulani. Yaani ni mtu ambaye ana hofu ambayo ikimpata anashindwa kufanya vitu fulani. Nabii wa Mungu akamwambia, shida hii ni wakati wa utoto wenu mliishi kwa mtu ambaye alikuwa ni mkali. Akamwambia alikuwa anawapiga makonzi. Kwa hiyo yale makonzi na ile hofu ikamsababishia huyu mdogo wako, imeenda inamuathiri kwa kadri jinsi anavyokuwa, mpaka leo akili yake imeshindwa kujimudu kwa sababu ya hofu, na ile kila akifanya kosa kwenzi kichwani ko, kila akifanya kwenzi ko, kila akifanya kwenzi ko. Kwa hiyo ilifanya akili yake, ubongo wake kichwani ukasheki. Wazazi, ni kweli tunawafundisha watoto, lakini sio kwa mtindo huo, kwa sababu ya hofu kijana yule alipata shida kwenye maisha. Lakini pia nikupe mfano huu ambao utakusaidia. Roho wa Mungu ananikumbusha hapa. Aliwahi kunisimulia mtumishi wa Mungu Pastor Kevin, kuna mtu mmoja alienda kumfungua. Anasema alikuwa ni baba wa familia. Yule mtu baba wa familia, ilikuwa ikitokea shida kwenye familia, kikitokea kitu ambacho kikamuuzi kidogo tu, yeye alikuwa anazimia. Na nayataja haya kwa lengo la kukufundisha. Anapata shida, yani ukimuuzi kidogo tu anakasirika, anazimia. Kwa hiyo familia walikuwa wanaishi na yeye kwa tahadhari. Wanasema msipige kelele, msimuuzi baba, atapata shida. Mkiwa mko imetokea bahati mbaya, labda asiyejua amekuja na gari nyumbani akapiga honi pi pi pi, anashtuka, anazimia. Sasa mchungaji alipofika pale akasema ngoja nijionee hii style kidogo. Akapishana na yule baba katika mazungumzo kwa makusudi tu ili aone style hii ikoje. Baba akamwambia mchungaji, mbona unakuwa unielewi? Mimi nakwambia azimia. Mchungaji akasema ile ukali. Ndio maisha ya baba ndio. Akasema basi vizuri, ngoja tumsubiri kidogo amke. Kwa hiyo alipoamka akaenda naye kwa utaratibu, kwa upole. Akamwambia jamani, niacheni sasa niongee na baba. Katika mazungumzo na baba na nini na maisha na kadhalika, Roho wa Mungu akamsaidia, akaja akagundua kwamba baba iliwahi kutokea kwenye maisha akapata changamoto fulani kazini. Sasa alipopata ile changamoto akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ili ampe uwezo wa kustahimili ile changamoto ya kazini, akamchanja, sio akumchanja, alimtumbukizia, akamtumbukizia yani sindano, akainenea, akaipa roho za mashetani, afu akamchomekeza hapa kwenye paja. Kwa yule baba kutokea siku hiyo, baada ya kurudi ofisini, unajua saa nyingine akili ni kitu cha msingi sana. Kwa yule baba, niko na sindano hapa, mganga kishaniambia sitakuwa na hofu, na kweli kaingia na kazini kwa kujiamini na nini, lakini kumbe ile sindano ikawa inamletea shida katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ile sindano ilikuwa imepewa maelekezo. Yule baba hakufuata yale maelekezo. Baada ya kuona mambo yamekuwa sawa, maisha yameendelea, akaendelea hivyo. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, ile pressure akiuziwa ile sindano, kwa sababu ilikuwa ina maelekezo ya roho, ilichokuwa inafanya mambo yake disturb, inachoma moyo, baba anazimia. Mtumishi wa Mungu baada ya Roho wa Mungu kumsaidia akasema tusihangaike sana, hapa kuna nini baba? Hapa unajua nilienda na nini, hebu tukamue. Kamua, sindano ikatoka. Baada ya kutoka pale najua unapokuwa umefanya jambo unamjaribu kwanza Roho wa Mungu. Baba, baba wewe nini baba? Wanaona baba azimii. Mama njoo mjaribu baba, ele baba azimii. Wakisema lete gari, piga honi. Ah, baba yuko gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe yule baba alikuwa kwenye shida kwa sababu ya roho ya hofu. Yaani yeye kitu kikimprovoke kidogo tu anazimia. Sasa sijui na wewe ni kitu gani ambacho kinasababisha hofu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama kuna sindano hapa tutapiga fire mpaka ichomoke kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Amani, turudi pale kwenye ile tenzi 140 kabla hatujagusia hichi kipengele cha pili. Ilikuwa ni tenzi 140 eh? Fungua moyo wako. Leo kuna roho mbili, roho ya hofu na roho ya kuzama kuota.
Wanapoka wakipatana, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana, wakipatana vema na wakipendana. Anza tena, mahali ni pazuri, mahali ni pazuri, ndugu wanapoka wakipatana vema na wakipendana, wakipatana, wakipatana vema na wakipendana. Imba tena, mahali ni pazuri, imba tena. Mahali ni pazuri, ndugu wanapoka wakipatana vema na wakipendana.
Amen. Amani ya Mungu amekupa kipaji cha kuimba. Weka hapo. Mahali ni pazuri, ndugu wakikaa bila hofu, wakipatana vema. Kila mtu na sehemu yake. Sasa mwalimu tunga hapo, alafu ingiza sasa hivi. Twende kanisa, msikilize mwalimu.
Alafu tutaimba pamoja, atatufundisha.
Mahali ni pazuri, tukikaa bila hofu, tukijengwa kwa imani, tusiwe na hofu.
Wanandoa ni nzuri sana, wanandoa wakikaa bila hofu. Mwalimu.
Wanandoa sikize, yapendeza mkikaa bila hofu nyumbani, msiwe kwa woga.
Amen.
Amen.
Unajua somo kama hili linapokuja haliji kwa ajili ya kukuburudisha, linakuja kwa ajili ya kuhuisha maisha yako na uhalisia wa somo.
Amen.
Kazi ni nzuri sana, hasa pale unapokuwa huna hofu.
Oh yes.
Kuna mtu kwenye ndoa anaita sweet honey darling kwa sababu ya hofu, sio kwa sababu ya kupenda. Kuna mtu yuko kazini anawahi anamuita bosi, sio kwa sababu anaipenda kazi au anamheshimu bosi, ni kwa sababu ya hofu.
Ndio.
Leo hofu itatoka na utaishi maisha mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Msomaji, haraka haraka tusome, twende kwenye kipengele cha pili cha roho ya kuzaa mapooza. Utasoma alafu nitatoa maelezo, na baada ya hapo tutaingia kumwomba Mungu moja kwa moja. Naomba uende kitabu cha Wafalme sura ya pili, sura ya pili, uanze mstari wa 19, 20 na 21. Wafalme wa pili sura ya pili 19, 20 na 21.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 na 21.
19, 20 na 21.
Na 21.
Amen.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Ndiyo. Sawa. Ehe.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Ndiyo. Ehe.
Wakamletea.
Ndiyo.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Naam.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Angalia hapa kuna pointi kama tatu hivi haraka haraka. Sikiliza, watu wa mji ule wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa ni pazuri, lakini pamoja na uzuri wake panazaa mapooza. Roho ya mapooza, usipokuwa makini unaweza usijue kama kuna mapooza. Mapooza sio kwamba hakuna kabisa. Mapooza maana yake kipo, lakini sio kwa viwango vinavyotakiwa kuwepo. Biashara ipo inafanyika, lakini biashara inazaa mapooza. Ilitakiwa ilete faida ya 200,000, inaleta faida ya 50,000. Biashara, kazi ipo, sio kwamba hauna kazi. Kazi ipo, unafanya kazi, mshahara ulitakiwa ulipwe 1,000,000, lakini unalipwa 350,000. Mapooza ni aina fulani ya roho ambayo inakuwa na kitu kipo, lakini hakitoi faida ama matunda kama kinavyotakiwa kuwepo. Kwa neema ya Mungu watoto amenipa, lakini sioni faida ya matunda ya wale watoto. Kazi nafanya, lakini sioni faida ya kazi. Sio kwamba silimi, nalima, na sio kwamba sivuni, navuna. Heka litakiwa nivune magunia 40, lakini navuna magunia 15. Roho ya mapooza.
Roho hii imekuwa ikisumbua watu wengi. Mtu anakuwa na kitu na wakati mwingine akarelax, akafikiri ndicho kitu alichostahili kuwa nacho, lakini kumbe alitakiwa apate hatua zaidi, alitakiwa apate kitu kilicho bora zaidi, alitakiwa apate kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini roho ya mapooza iko pale, inasababisha kitu kile kisitoke katika kiwango kilichotakiwa kutoka. Msomaji, Ayubu 15:33. Ayubu 15:33.
Ayubu 15:33. Atayapukutisha mapooza yake kama mzabibu na kuyatupa maua yake kama mzaituni.
Sikiliza, atayapukutisha mapooza yake. Sio kwamba hayapo, yapo. Yaani katika ule mti wa mzabibu ama wa mtini kuna matunda fulani yanatoka maua ama tunda linatoka, lakini linakuwa haliko tunda bora, linakuwa dhaifu. Yaani hata ikitokea umekula kama ni embe, haina ile ladha ya embe, ni dhaifu. Kama limeumwa hivi, kama limepata shida hivi, ni embe lakini sio kwenye ubora wa embe uliokuwa unatakiwa uwe, ni pooza. Kwa hiyo neno la Mungu linasema atayapukutisha mapooza yake ya mzabibu kwa jina la Yesu. Kila mahali palipokuwa na roho ya mapooza kwenye maisha yako, leo tutaipukutisha kwa jina la Yesu. Ukisoma kwenye Biblia kuna ile habari ya yule mpanzi. Huu ni mfano ambao Yesu aliutoa. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda. Zile mbegu alipozitupa, zingine zikaangukia kwenye miiba, zikaota, lakini zikazongwa zongwa, zikazaa mapooza. Ina maana hazikutoa matunda yale yaliyokuwa yanatakiwa. Zingine kwenye mwamba zikamea, lakini jua lilipokuja, kwa sababu ule ni mwamba, zikakauka, zikafa. Sio kwamba hazikuzaa, sio kwamba hazikuota, ziliota, lakini anasema zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa 60, zikazaa 100. Zote ni mbegu zilipandwa na mpanzi mmoja, lakini zingine zikazaa mapooza. Ni kweli unafanya biashara, unachukua mzigo Kariakoo, unaweka kwenye kiduka chako, unauza, lakini matunda unayoyapata kwa kazi unayofanya ndiyo uliostahili kuyapata. Hiyo ndio roho ambayo ya mapooza. Kwa neema ya Mungu leo tunakwenda kuishughulikia na Mungu atatusaidia kwa jina la Yesu. Mwimbaji, karibu. Naomba sasa tuimbe tenzi yetu 140 kiukamilifu na kuomba usimame. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mwimbaji, natamani tupate kama nyimbo baada ya tenzi mwingine tena. Nataka tuachilie mioyo yetu, tusogee mbele za Bwana. Na kuomba usimame kwanza, na kuomba usimame. Mwimbaji kule tuandalie baada ya wimbo huo, kikupendeza tutupa nyimbo nyingine ya kuabudu, kikupendeza tenzi. Amen. Samahani kidogo mwimbaji, samahani kidogo, kwa sababu na Roho wa Mungu anatokeza baada ya kutoka kumwabudu Mungu, tutaingia kwenye maombi moja kwa moja. Neno la Mungu linasema dhambi zetu zinatufarakanisha uso wetu na Mungu. Kwa hiyo natamani tumwombe Mungu toba na tumwabudu Mungu kwa moyo wote, na baada ya hapo tuingie kwenye kumwomba Mungu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu. Rudia tena, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu mbele za uso wako. Yamkini nimekutenda wewe dhambi kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Ninaomba kuabudu kwangu kupate kibali mbele zako. Ninaomba maombi yangu yapate kibali mbele zako, maana imeandikwa, maombi ya mtu mwenye dhambi ni sawa na moshi puani mwako, lakini maombi ya mtu mtakatifu ni sawa na harufu njema na manukato mbele zako. Ninaomba leo kuabudu kwangu na maombi yangu yawe ni manukato mazuri machoni pako, katika jina la Yesu. Amen.
Kwanza verse 1, mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wakipatana vema na wakipenda, wakipatana vema na wakipenda, kama umande mzuri, unyweshavyo shamba, vivyo vivyo na Mungu wetu ubariki ndugu, vivyo vivyo na Mungu wetu ubariki, ubariki ndugu. Upendano hujenga, pendano o mazuri kwao, mazuri kwao, wakae na amani, wakae na amani, waliookoka, wakae na amani, wakae na amani, walio na ulimwengu wote, na ulimwengu wote watiwe nuruni, watiwe nuruni, alafu kundi moja, alafu kundi moja, na mchunga mmoja, alafu kundi moja, alafu kundi moja, na mchunga mmoja tu. Wastahili sifa za moyo wangu
Yes, Lord Jesus. Ni wewe peke yako.
na kuabudu, uliniumba
Asante Yesu. Wewe ndiye utakayetusaidia mchana wa leo. Roho ya hofu kuondoka kwetu,
wastahili sifa za moyo wangu
roho ya kuzama kuoza, ni wewe peke yako.
na kuabudu, uliniumba
Asante Yesu.
Kuabudu mchana huu leo. Ni wewe ninapenda kuziabudu na kuziimba sifa na fadhili zako. Ninaamini leo mchana huu leo ninakuja kwako wewe Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, ambaye utakwenda kunitoa kwenye roho ya hofu, ambaye utakwenda kunitoa kwenye roho ya mapooza. Fungua kinywa chako, anza kumsifu Mungu, anza kutaja uzuri wa Mungu kabla ya kwenda kumuomba Mungu. Maanisha, omba ukiwa unajua unayemuomba ni nani. Yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa na jambo. Yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Baba, nakuja mbele za uso wako, ninarudisha heshima na utukufu Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye tukikuomba unajibu. Hata mchana wa leo ninakuja mbele zako kukuomba, nina hakika na ninaamini utakwenda kujibu. Roho ya hofu iliyotesa maisha yangu, roho ya hofu iliyotesa watoto wangu, roho ya hofu iliyotesa mume wangu, iliyotesa mke wangu, leo hii Baba ninakuja mbele zako, ninakushukuru Yesu Kristo. Baba, imeandikwa imani ni kuwa na uhakika. Baba, nina uhakika ninachokuja kukiomba ulishakitenda, nami ninakuja kuomba ili kuhakikisha, ili kutimilisha kile ambacho ulishotenda, maana imeandikwa, omba lolote nawe utakwenda kulitenda. Baba, nimekuja mbele zako mchana wa leo, ninaomba roho ya hofu iondoke kwangu, ninaomba roho ya mapooza iondoke kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakusifu, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa kabila la Yuda, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele za uso wako, ninasema asante, maana leo ni siku uliyoikusudia kunifungua, kunitoa kwenye hofu, kunitoa kwenye roho ya mapooza. Kila ninalolifanya halina matunda yale ninayotaka. Ninafanya lakini sioni matunda. Kuna lingine sijaweza kulifanya, nina hofu. Ni kweli Bwana, ninahitaji kuoa, lakini ninapotaka kwenda kuomba ama kuongea na ninataka kumuoa, nina hofu mwili wote. Ninakuomba Mungu unipe mume, lakini mchumba akija, ninakuwa ni mtu mwenye hofu, hata mahusiano yaendelee. Ninakuomba unipe biashara, sianzi biashara, nina hofu ya biashara. Lakini wewe ni Mungu ninayekushukuru, Mungu usiyeshindwa. Leo ni siku unayokwenda kunivusha. Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ninakuamini wewe Bwana, ninakushukuru wewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu, hofu hii haitasimama kwangu, hofu hii haitainuka kwangu, katika jina la Yesu.
Nitakwambia nini Baba?
Yes.
Nitakwambia nini Yesu? Nitakwambia nini Yesu nikuponye?
Mwazimishe Bwana, msifu Bwana,
Nitakwambia nini Yesu nikuponye? Nitakwambia nini Yesu?
maana ni yeye atendaye. Asante Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Nitakwambia nini?
Tunakuazimisha kwa sababu tuna uhakika, kwa sababu tunaamini tuyaombayo utakwenda kutenda.
Ni moja
Asante Yesu, asante kwa wema wako, katika jina la Yesu,
tunasujudu
amen.
Mungu ni
Sasa ni wakati wa kufanya vita ili roho ya hofu iondoke.
tu.
Weka mkono wako kwenye kifua, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shika vizuri kifuani kwako. Roho Mtakatifu yupo, umemsifu yeye, ndio atakayekwenda kufanya, sio mimi wala sio mchungaji yoyote.
Na wakati ukiomba usijiombee mwenyewe tu, omba pia kwa mtu yeyote kwenye familia yako. Unajua mtoto wako fulani ana hofu, kuna jambo ameshindwa kabisa kulifanya kwa sababu ya hofu. Ni mjomba, ni baba, ni mama, mtu awaye yoyote. Tafakari uweza na ukuu wa Mungu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe roho ya hofu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe roho ya hofu katika maisha yangu, na kuagiza kwa jina la Yesu, niachie. Hofu ni roho inakusikia, ipe nafasi kusikia. Rudia tena, ewe hofu, ewe hofu, na kuapisha, niachie kwa jina la Yesu. Ewe hofu, mwachie mtoto wangu, mwachie mke wangu, mwachie mume wangu, mwachie bosi wangu, wachie wafanyakazi wangu, na kuapisha kwa jina la Yesu, niachie. Ewe hofu uliyetesa maisha yangu, umekaa kwenye maisha yangu, kuna mambo sijaweza kuyafanya kwa sababu ya kwako hofu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ninafanya vita na wewe roho ya hofu, popote ulipokaa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakukamata ewe roho ya hofu na kuagiza kwa jina la Yesu, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye ndoa yangu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwenye kampuni yangu, kwa jina la Yesu. Ewe hofu, unanisikia, na kuagiza kwa jina la Yesu. Nilikosa kazi kwa sababu ya kwako hofu. Ninaulizwa maswali ninayoyajua, lakini nimeshindwa kujieleza. Nimekosa mkopo kwa sababu ya kwako hofu. Ninauliza maswali ninashindwa kujibu kwa sababu ya kwako hofu. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ewe roho ya hofu, na kuagiza kwa jina la Yesu, ondoka, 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 niachie, niachie. Hebu anza kuiamuru roho ya hofu, amuru roho ya hofu iondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe hofu, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iamuru roho ya hofu, iamuru roho ya hofu, inakusikia, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru roho ya hofu kwa jina la Yesu. Nafanya vita na roho ya hofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe roho ya hofu, niachie leo kwa jina la Yesu. Nafanya vita, nafanya vita mahali popote ulipokaa. Achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu. Ewe hofu, kwa jina la Yesu na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa damu ya Yesu. Achia watoto wangu kwa jina la Yesu, achia ndoa yangu kwa jina la Yesu, achia biashara yangu kwa jina la Yesu. Nafanya vita na wewe roho ya hofu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kuondoa. Fanya vita, fanya vita na hiyo roho ya hofu. Inasikia umeshamwomba Mungu, umemshukuru Mungu, iamuru roho ya hofu iondoke kwako kwa jina la Yesu. Ewe hofu, ondoka, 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 ondoka. Fanya vita, fanya vita, fanya vita na roho ya hofu. Sambaratisha, sambaratisha, isambaratishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ikemee roho ya hofu, iamuru iondoke. Fanya vita, omba kwa kumaanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha, fanya vita na roho ya hofu, fanya vita na roho ya hofu kwa jina la Yesu, fanya vita na roho ya hofu. Iamuru roho ya hofu, kemea roho ya hofu,
Achia akili yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe hofu umetokea wapi? Iwe kwenye ukoo wa baba, iwe kwenye ukoo wa mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya hofu inayofanya mimi nisisonge mbele, ninakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya hofu, achia moyo wangu, achia kifua changu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya hofu, niachie, niachie kwa moto wa Yesu, kwa upanga wa Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe hofu, nakuamuru, nakuapisha, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hofu toka, hofu toka kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, wewe hofu ni roho, mimi leo nakukataa, achia maisha yangu. Nimewalaumu watu bila sababu, kwa sababu yako wewe hofu. Leo hii nakukataa. Chanzo chako, ulipotokea, kazi zako, nakukataa. Wewe hofu, nakukataa kwa jina la Yesu. Niachie, nakukataa hofu, nakukataa. Kuikataa hofu kwa jina la Yesu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, nakataa hofu, nakataa hofu kwa jina la Yesu. Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikatae hofu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa mke wako. Kataa hofu, watoto wako wasiwe na hofu kwa jina la Yesu. Leo nakataa mke wangu hatakuwa na hofu, watoto wangu hawana hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa hofu, na kukataa, nakataa, nakataa hofu, niachie leo hii, nakukataa. Achia watoto wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa hofu, kataa hofu, ikatae hofu, ikatae hofu kwa jina la Yesu. Endelea kukataa hofu. Kataa hofu. Kataa hofu.
Wewe roho ya hofu umetokea wapi? Leo ninakukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya hofu, achia maisha yangu. Wewe roho ya hofu, achia moyo wangu. Wewe roho ya hofu, achia kifua changu. Wewe roho ya hofu umetokea wapi? Uwe kwenye ukoo wa mama, uwe kwenye ukoo wa baba. Leo ninakukataa kila roho ya hofu. Unashindwa mimi nifanye biashara, unafanya mimi nisifanye biashara, unafanya mimi nisisome shule, unafanya mimi nifeli shule.
Yes, ikatae, ikatae, ikatae.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe roho ya hofu, ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Omba kwa kumaanisha.
Wewe roho ya hofu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia moyo wangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia huduma yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya hofu, umefanya mimi niwe na hofu, kumbe ni wewe. Nimefanya kuwasumbua watu, kumbe ni wewe hofu. Umetokea wapi? Achia maisha yangu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire into your heart, into your heart, into your heart. Every spirit that is coming onto you, every spirit, you demon, you demon, you demon that is bringing for you fear, I command you, I command you right now, right now, come out, come out, come out in the mighty name of Jesus.
Hey, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey. Taleko parade. Oh, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey. Ayana mama sotoriama. Hey,
Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuzaa mapooza, niachie kwa jina la Yesu. Nina vitu lakini havina matunda yaliyotakiwa kuwepo. Ni kwa sababu ya wewe roho ya kuzaa mapooza. Nasema niachie kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuzaa mapooza, biashara ninayo lakini sioni faida nayotakiwa kuipata. Kazi ninayo lakini sina mshahara wa kunitosheleza. Ni kwa sababu ya wewe roho ya kuzaa mapooza. Watoto ninao lakini sioni matunda ya watoto. Leo hii kama vile mzaituni unavyotikisa na kuangusha mapooza, na mimi leo kwa jina la Yesu, kila mapooza kwenye maisha yangu nayatikisa kwa jina la Yesu. Ewe mapooza ya biashara na kutikisa kwa jina la Yesu. Mapooza ya ndoa na kutikisa kwa jina la Yesu, na kuagiza ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ndoa ninayo lakini sina amani. Watoto ninao lakini sina amani. Wewe roho ya mapooza unasimama, nina kitu lakini sioni matunda yake. Kwa jina la Yesu, roho ya mapooza toka! Roho ya mapooza niachie kwa jina la Yesu. Shule nasoma lakini sifaulu kwa sababu yako wewe, roho ya mapooza. Leo hii roho ya mapooza niachie kwa jina la Yesu. Nafanya vita na roho ya mapooza popote ulipokaa, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia watoto wangu, achia biashara yangu. Roho ya mapooza kwa jina la Yesu, popote ulipokaa na kufuata kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakukamata ewe roho ya mapooza na kusambaratisha kwa damu ya Yesu. Nafanya vita ewe roho ya mapooza, emfanya vita na roho ya mapooza kwa jina la Yesu. Wewe omba, bomoa roho hiyo, sambaratisha roho hiyo, roho ya mapooza kwa jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapooza na kukamata na kusambaratisha na kubomoa. Leo niachie roho ya mapooza, roho ya mapooza, fanya vita, fanya vita na roho ya mapooza, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza,
Kila roho ya mapooza juu ya maisha yako, yaambie roho ya mapooza ikuachie kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye mafanikio yako. Kumbe kuna mapooza, kumbe ni roho hiyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, unaona vita viende, kumbe ni roho ya mapooza. Kemea, kemea roho ya mapooza, kemea roho ya mapooza, kemea roho ya mapooza kwa damu ya Yesu. Kila mapooza, kila mapooza ndani ya biashara yako, ndani ya mikono yako, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya mapooza ndani ya maisha yako, ondoka, ondoka, achia, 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 achia. Biashara zangu haziende, kumbe ni mapooza. Vijana waende, kumbe ni mapooza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya mapooza iliyoko hapa kanisani, ninaing'oa, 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 ninaing'oa kila roho iliyojengwa ili kupoza eneo hili, hautatawala kwa mamlaka ya jina la Yesu.
omba kwa kumaanisha, omba, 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 omba.
Wewe mapooza, wewe mapooza, wewe mapooza ndani ya eneo hili, na kukemea, na kukemea, ondoka. Hapa sio mahali pako, hapa sio mahali pako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mapooza juu ya biashara yako, kila mapooza juu ya nyumba yako, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
I rely on you. I depend on you. Holy Ghost, I depend.
Mwabudu Bwana, kaa kwenye uwepo wa Mungu.
I rely
Yes, Lord Jesus.
on you. Precious Holy Ghost, I rely on you.
Yes.
I depend
Roho ya hofu, ondoka kwa mwanamke huyo, ondoka kwa mwanaume huyo. Ewe roho ya hofu, ewe roho ya hofu, unanisikia ulimwengu wa roho? Achia maisha ya mwanamke huyo, achia maisha ya huyo mama, achia roho ya kuzaa mapoza. In the mighty name of Jesus Christ, I command you to go. Na kuapisha roho ya kuzaa mapoza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya hofu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiapisha iondoke, ikuachie, iwachie watoto wako, imwachie mume wako, imwachie mke wako, imwachie bosi wako, iwachie wafanyakazi wako. Hofu, roho ya kuzaa mapoza kuanzia leo na kuagiza out, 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 toka! Achia maisha ya watu wa Mungu. Roho ya hofu uliyekaa kwenye kifua cha mtu huyo, hakuna analolifanya ila amejaa hofu. Wewe na kuapisha, toka, mwachia awe huru kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapoza, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, roho ya kuzaa mapoza ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka, toka! Achia maisha yangu kuanzia leo. Achia ale matunda ya kazi yake, ale matunda ya biashara yake, ale matunda ya ndoa yake. Ewe hofu, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka, ondoka. Kuanzia leo usikae kwake tena, katika jina la Yesu Kristo. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, hofu haiko kwako, ninaweka ujasiri kuanzia leo. Ishi kwa kujiamini, fanya mambo yako kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Fanya kazi zako na ule matunda ya kazi uliyoifanya. Mapooza hayatatajwa kwako tena. Kuanzia leo mapooza yasiwepo kwenye kila unalolifanya, kwenye jambo lolote unalolifanya, biashara, shule, kazi, mahusiano, kwa jina la Yesu mapooza hayatatajwa tena. Utakula matunda ya kile ulichokifanya katika jina la Yesu. Amen.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh.
Andaa sadaka yako.
You are Yahweh.
Andaa sadaka yako.
Mungu kwenye hiyo sadaka. Mwambie Mungu asante kwa kuondoa roho ya hofu. Asante kwa kuondoa roho ya mapooza. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Watoto wangu hawana mapooza tena. Biashara yangu haina mapooza tena. Watoto wangu hamna hofu tena. Mke wangu hana hofu tena. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kutolea sadaka hii, maana roho ya hofu haitatajwa tena kwa watoto wangu, haitatajwa tena kwenye ndoa yangu, haitatajwa tena kwenye biashara yangu. Hakuna kuzaa mapooza tena kwenye familia yangu. Baba, nakutolea sadaka hii nikiwa nakutolea kwa moyo wa shukrani, maana umeniokoa, umenitetea. Asante kwa neema yako, asante Yesu Kristo. Hofu haitatajwa kwangu, hofu haitatajwa kwenye familia yangu. Baba, asante, heshima na utukufu ni kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, ninaomba uitakabali sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Hofu haitasimama tena, hofu haitasimama tena, sitazaa mapooza tena. Kila nitakalolifanya litabarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa fadhili zako. Ninakushukuru Yesu Kristo, nakuomba uipokee sadaka hii, ninakuomba uipokee sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo mtolee Mungu sadaka yako. Karibu mtolee Mungu sadaka yako katika jina la Yesu.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
Yahweh,
come and do
come and do
what only you can do. Mighty man of war,
mighty man of war,
Lion of Judah,
Lion of Judah,
we bow down.
we bow down and worship
Oh, Yahweh,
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 come and do
come and do
what only you can. Mighty man of war,
mighty man of war,
Lion of Judah,
Lion of Judah,
we bow down.
we bow down and worship
Oh, Yahweh,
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 come and do
come and do
what only you can do.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sadaka tulizokutolea, ninazibariki na kuzitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba usipokee na uzitakabali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwambie jirani yako hongera kwa kuishinda roho ya hofu. Mwambie hongera kwa kuishinda roho ya mapooza. Kuanzia leo hakuna mapooza, hakuna hofu. Waswahili wanasema mbele kwa mbele. Mungu akubariki sana. Mshangilie Yesu Kristo kwa makofi. Ibada ya leo ya siku ya Ijumaa tutailisha hapa. Lengo ni kwamba tumalize muda huu mapema zaidi uweze kuwahi kwa ajili ya maandalizi ya mkesha. Na uzuri Mungu ametusaidia sasa hivi mvua zimekata, kwa hiyo usafiri upo kiurahisi, kwa hiyo hautakosa mkesha. Karibu kwenye mkesha na Mungu akubariki sana. Lakini pia baada ya ibada hii wachungaji tutakuwepo, na yule ambaye alitamani tukae pamoja tuongee, tusikilizane na tuweze kuomba kwa pamoja, tutakuwepo, tutakusikiliza na tutaomba pamoja. Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo ikutangulie na ikuangaze kwenye kila utakapoingia na kila utakapotoka. Baraka za Mungu ziwe juu yako. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Rivers of living, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah. Out of my belly shall